Eti katika maeneo haya hamna sehemu ambayo kuna kijiwe cha wauni?
We dada, kwani unavuta bangi? Ndipo ukavute bangi na uzuri wote huo?
Hapana, mi sivuti bangi. Sema tu kuna kitu nataka nifanye mara moja. Kwa hiyo kama ungeweza ungenipeleka ingekuwa vizuri kweli.
Ah, sawa, nitakupeleka ila sifiki kule. Nitakuonyesha tu sehemu alipo. Maana wenyewe kule ni wakorofi.
Basi sawa, utakuwa umenisaidia kweli.
Sawa.
Shoga yangu, fanya basi haraka tuondoke muda huu. He.
Nakuja udugu wangu. Shoga yangu, yani sasa hivi nimepigiwa simu. Kitu kiko hapo barabarani kinakuja.
We, acha basi.
Hai.
Hai, shoga yangu, yani leo tuko moto kotea mbali.
Nyie vipi, mbona mmepoa hivyo eh? Kigoma chenye kipo au hakipo? Jambo tunalo hatuna?
Ndugu yangu, Kigoma kinakuja. Na hapa sasa wamenipigia simu. Yaani wananiambia hapo wako njiani wanakuja. Kigoma cha watoto wa Buza wa Buzani, watoto wa Mbagala kinapiga hatari. Maana iko nakwambia ile hapa tu. Hapa.
Nyie nawajua vizuri, msije mkaniuzia mbuzi kwenye gunia nyie. Sasa mbona pamepoa hivi mpaka sasa hivi na muda unazidi kwenda?
Hata sibazibana kipo hapo Kongowe kinakuja. Yaani leo ni mambo ya. Na hapa tunaenda zetu saluni kujiandaa, yaani kujiweka soft soft. Sijui unanielewa?
Ah, mnaenda saluni eh?
Yeah.
Hapo sawa. Maana unavyoenda kumsuta mtu au kumchamba mtu, sura chako kiwe na nuru ili atafute sababu anaitolea wapi. Sasa sikilizeni. Nyinyi nendeni huko saluni. Mimi hapa naenda kwa Darei. Nenda kumpa A to Z. Ndugu zangu tunakutana huko huko juu kwa juu. Sijui mnanielewa?
Ewa.
Yaani nikifika pale ndugu zangu sitaki kitu kimoja. Tena mkome.
Shemu vipi?
Ah, safi tumejaa tu. Vipi?
Mzima?
Mambo.
Poa.
Naona eleba mtu Bakongo unanyosha miguu. Wapi sasa mguu?
Ndugu yangu kwenye hili jua hili. Ah! I say ndo naingia huku mbele huku.
Ah. Sahihi, sema umeona hapo wenyewe. Sisi tulikuwa tuna force force, unajua mida yenyewe ya mchana hii ya kusangalai wachumia tumbo 75 tujenge kama ubongo. Ah.
Ndo naangalia hivyo.
Oya Mr. Mapa. Oya mtoto namuelewa mwanangu, ile ile mwanangu. Natamani one day awe mampenzi huyu. Sema ndo hivyo kona kona nyingi huyo.
Wewe. Nishakwambia. We haukuwa munivo yangu. Nishakwambia hii kitu. Meant for nakwambiaka haukuwa munivo yangu na hauwezi kuwa munivo yangu. Wewe ni wakuruka na mie? Ah, watanizoea kabisa, wanaona sasa vile niko mwenzako wewe.
Umeona hapo wenyewe meji? Akikupenda msela anakupenda kule. Wenyewe sisi 75 wachumia tumbo watujengi kama ubongo, si unajua? Hapo wenyewe sisi tuna force kwa sababu ya mama mapenzi yetu ile wapendeze. Si unajua ile kufa kulala makaburi matuta muda wote si hivi yani hatuwazi. Sema inabidi ukunjue mwanangu sana. Si unaelewa?
Sio tunafika pale ndugu zangu, kwa tunamtoa mfiwa ndani tumpake mafuta, tunatiatia huruma sitaki. Hili vibe mlokuwa nalo hapa nalitaka mara mbili yake.
Sisi.
Yaani kichwa chini, miguu juu. Mnanielewa eh? Mie ndo Chichi wa Unguja, ukiniita nakuja.
Hata usijali udugu wetu. Chichi, hauja kutuangusha hata siku hii, hata siku moja. Upo na sisi bega kwa bega.
Dada, niko rere rere, niko live bila chenga, na ninavyokuambia sina haja hata kwenda saluni. Bibi, ninataka nitie ile nini, yani vitu vyangu, yani ile nataka niende kiasili. Sina saluni, sina nini, maana nataka nigaregare, nitambe, yani watu wote wanijue kama mimi ile nipa kiungo jini kichwani. Upo?
Kuanzia lini timu kichefuchefu ikapoa? Eh? Yaani ni mwendo wa kuweka mkono chini, mwingine. Yaani mwendo wa hapa. Sijui unaelewa?
Jibwa. Basi sawa, baadaye.
Hey. Haya sawa, shogangu tuondoke.
Shemu, mimi Mimi naondoka zangu, naona nimeshavurugwa hapa, naondoka kweli.
Au sio?
Au sio?
Basi nitakucheki hapo hiyo. Sio umesikia mwanangu lau sela. Dakika ya mwisho watoto kama hapo sio kuwapalikia. Wewe unajua watoto wa Kikongo. Mwenyewe unajua shemeji yako Mkongo.
Naelewa.
Kuna kodi zao sasa za kuwapangilia mradi waelewe katika misondo. Oa nilipata tabu kichizi chafu yangu. Oa nilisanda sema dakika mwisho mtoto kaka kwenye mstari kama vile unamuona mtoto ile itikeli, nikimwambia itikeli anakunjua. Ile funika funua na funika na funua. Na bandika na bandua.
Oya.
Si unajua?
Naona mwanangu, si unajua kila picha hiyo pembeni. Pembeni. Sema mimi ninachomkubali kitu kimoja mwanangu. Kwenye michongo yetu nikimwambia tunatoka tunaenda kusangalai maeneo fulani nini, anazingatia basi fresh. Hivyo yani.
Hapo wenyewe umeona sasa? Akunji. Aweza kunja hata siku moja ama mkali nikimwelekeza vipi? Itikeli. Haipingwi ba mtu itikeli, sheria. Hapo ni 75.
Hizo
Wachumia tumbo tujenge kama ubongo nile safi na salama.
mapaka.
Aishi mpaka aishi mpaka aishi.
Oya, nakubilivu askari wangu.
Mafenesi yale. Ukiyatoa toa ukiweka kwenye bakuli hivi. Tunakula matunda. Hata huko mahospitalini wanahimiza tule matunda.
Basi mimi nimecheka siku moja ifi yangu si mtegeleko. Nakwambia akaja kakuta mafenesi. Asaanze kutuchemshia. Anatuambia tayari hayo, haya leteni na chai tunywe. Tasema he, afadhali huku chai. Ni kwetu tunakunywa na uji.
Siku hizi ndio shughuli zimeanza.
Hii ndo meseji yako isi kichefuchefu. Nyamchego nyamkomwe, usiopigwa deki ukatakata. Fisadi kiwembe afiliti kiberiti nyumba ya moto. Kama laiti kama mawifi tungekuwa tunatoa talaka, basi ningekuacha talaka tatu hadi makaburi ya kwenu.
Na bahati mzuri wewe hutoi talaka, anayetoa talaka kaka yako, na nipo miaka 100 upo. Sisi ndo tulioshindikana, tuliosoma chini ya miembe, mapumziko nyoka akidondoka. Wewe unanijia na mibwangako kabla mwenye nyumba inahusu. Yale mabango kama ya kufuata 29 Oktoba yatafaa leo. Ha?
Nipa. Hivyo dada yangu una akili gani? Hii tabia za kishenzi shenzi umezianza lini wewe? Sasa haya mambo sitaki uniletee hapa nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako una haya usojua vibaya. Hii nyumba yako, nyumba yetu ya ulisi, nyumba ya baba yangu na mama yangu, na wewe mama yako na mimi baba yangu, mama yangu. Upo tena, ushindi unaulegee tena, ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Upo ninasema na huyo fisadi wako, afiliti wako namtetea, alokuweka hapa, kakuweka wewe, sio mimi.
Shoga yangu tulia, shoga yangu tulia. Wewe ifiki chefuchefu. Usojo vibaya wala huna haya. Yako yote tunajua, tunayo hapa. Upo? Wewe, hebu tulia kama hii moja. Kwanza ukitaka kuongea na mimi kavae. Mimi siongeagi na mtu aliyekuja huu. Muone huyu. Au nataka tumtobele siri zake. Kaka usichokijua, huyu ifi kichefuchefu. Hapa mtaani hapa anatembea na watoto wadogo. Upo?
Mke wangu. Haya yanayosemwa ni kweli.
Koma na wewe. Hivi wewe unatafuta nini wewe?
Wewe nani? Mama wewe.
Ehe. Hebu niambieni mlikuwa mnasemaje?
Hilo sasa ndo swali zuri. Sasa sikiliza. Sisi leo tumekuitia mchongo mapema. Tena mchongo wenyewe umenyooka. Limetokea bonge la dili. Tumekuita mapema ili usije ukazingua.
Dili gani hilo tena?
Hebu mpe mchongo mwenyewe.
Mchongo ujue kwa hivi. Kuna jamaa amejichanganya katika pita pita zetu. Ile ana safari hizo. Huyu jamaa katika pita pita zake anajiita sponsor au masponsor wazee wale. Namna gani unajua eh? Sasa ana safari hizo mbili. Hizi safari mbili zote ni za kawaida. Mnaanzia Buza, mnamalizia kwa Mparange. Ila sasa ofa yake, ofa nono. Yaani katika pita pita zako za chochoroni ofa zako 20,000, wewe ukajichanganya. Ametoa laki hizo. Hizo. Tatu. Laki ngapi?
Tatu.
Buku buku ngapi? Hazina idadi. Sasa kwenye hiyo mtoto naye anaweza kanibana. Nani? Malizia.
Sasa sikiliza. Hapo kwenye hiyo 300,000, wewe utachukua 200,000, alafu sisi tutachukua laki hiyo
moja.
We! Sasa babaifu. Mshasema safari ziko hizi mbili. Kuna Buza, kuna Kamparange. Kwa hiyo hapo mnataka mimi nipe 200,000 ili iweje?
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, jambo sana.
Si hatujambo, sijui uko utokako.
Shukuru Mungu tupo salama.
Hivi baba, Chichu umemwacha nyumbani?
Sifahamu, maana nimetoka muda mrefu sana.
Ah, kumbe umetoka muda mrefu. Basi sawa. Ila mimi kuna kitu nataka nikwambie. Kuna sifa ambazo unatakiwa upewe. Maana wewe ni mwenyekiti mzuri sana. Unajua kuvaa. Ukivaa unapendeza. Kidevu chako kimekaa vizuri mashallah. Ukivaa miwani inakukaa. Yaani wewe unavutia baba. Ulijui tu. Yaani unavutia. Kuna muda mwingine nikikuona na kuaga nachanganyikiwa. Yaani nakuwa nawish hata babangu angekuwa kama wewe. Sijui angekuwaje, sijui angekuwa napetiwa petiwaje na watoto wadogo huko. Yaani baba, sijui nikumwagiaje sifa. Yaani wewe mzee una kitambi kizuri. Kina kama alipake. Sio kitambi cha kukera. Kitambi cha kupapasa. Yaani baba, wewe ni tofauti kabisa na huyo mzee Mageto. Mzee Mageto kila siku anavaa misuli. Wewe at least unavaa kisuruali kinakuka. Ah! Yaani wenzangu wako baba unanichanganya na pagawa.
We mama. Namna gani? Mbona hivyo? Hayo mambo unayoyafanya sio size yako kufanya mbele yangu. Sijui unanielewa? Haukupasa kabisa kuyafanya hayo. Umri wako na umri wangu mimi bado haijafikia kuweza kunifanyia mambo kama hayo. Mimi ni mkubwa sana kwako. Tambua mimi kama baba yako, na bado utaendelea mimi kuwa baba yako tu, sio kuyafanya hayo.
Sasa safari moja 100,000, safari ya pili 100,000.
Kama naishia Buza sawa, lakini kama kwa Mparange 250,000. Nyinyi mtachukua 50,000 itakuwa imetosha. Maana hiyo kazi la vuguvugu lako wenyewe mlijui tu.
Sasa wewe hizi safari zote zina umbali gani?
Zina umbali maana hapo kuna vuguvugu.
Sasa basi kama majirani tu mtu wewe tatoka hatua mbili hazifiki yani.
Nataka niache.
Miuno. Nachukua 50,000.
Sasa sikiliza bwana. Unajua sisi tunawapambania sana kuwatafutia masponsa wenye hela nyingi, au sio? Sio wa kwenu wao mnaochukua 5,000 sio elfu ngapi? Sawa. Sponsor katokea katoa 300, yani 300,000. Yaani kutupatia sisi tu 100,000, 100,000 tu. Unaona tumekudhulumu sana.
Ni kalaki.
Nyinyi mshaanza mieyusho.
Basi. Sasa miuno. Ukirudi huko unikumbuke. Na mimi unikumbuke.
Wewe tena. Sasa kama unataka kukumbukwa, kwenye hiyo 25 yako niikate kabisa. Lakini kulala kwenyewe kesho, maanake nikirudi huko nitakuwa nimechoka.
Makombo aka basi. Na shida nayo.
50.
Ndio kama sasa utaki makombo ndio basi niache niende. Mimi naenda kujiandaa. Mtaniambia muda wa kutoa pale. Msinieyushe maana mimi hapo tayari nishapangia vikoba, nishapangia kodi. Na nyingine hela kula.
Mtoto anchanganyaga yule. Yaani miuno ni kiuno chake tu. Ila anafaidi.
Lakini isitoshe mimi natambua wewe kama una urafiki sana na mwanangu. Mpaka hivi sasa hivi ninavyosema kwamba hata yule mwanangu kadri ninavyomwangalia sipati picha yupo kwenye msimamo gani. Na ninatambua wazi kabisa kwa mazingira kama hayo uliokopo nayo na yule mwanangu kuna kitu kinachoendelea. Sasa umakini unahitajika. Isifike mahala kwamba mwanangu akaharibika kwa mazingira kama hayo. Umenielewa vizuri?
Sawa, lakini mimi nilikuwa nakusifia tu, na hata ikitokea mimi siwezi kutangaza, mimi sio mtoto mdogo kivile.
Sawa, hizo sifa zako ulizozungumza hapa sio sifa sahihi. Sifa mpaka unafunua funua.
Kumbe nimefunua.
Unajitoa fahamu. Mama, huko ulikotoka sisi tumepita huko huko. Kwa hiyo huna chochote utakachokifanya mimi kama nimepita pembeni. Haiwezekani. Kuwa makini. Yaani unasifia sifia mpaka unajifunua funua. Alafu nataka mimi nikae akili yangu ipagawe na hayo mazingira. Alafu baadaye nikija nikipita na wewe mje mzungumze mu mitaani. Mwenyekiti malaya, mwenyekiti sijui akafanya hivi. Hizi sifa sihitaji kabisa kusikika kwangu. Napenda sana kutunza heshima yangu. Kuwa makini, tabia kama hizo sina. Nenda na safari zako.
Mwenyekiti. Ndugu wangu, nimezamilika mie. Lakini sikati tamaa. Huyu mwenyekiti lazima nimweke kwenye 18. Maana hapa nikimwachia atajitangaza kama mimi nilimtaka. Nijapokuwa sijamtaka nilikuwa namsifia tu. Mi lazima niruke naye.
Afadhali Suzana nimekutana na wewe. Maana mguu huu ulikuwa unakuja kwako wewe.
Jamani Zungu, sina amani nakwambia, kabla nimebamalia msikiti naogopa kusomewa albadili au nadaiwa na kausha damu au wasa. Jamani hilo deni.
Sasa nakuaje na wewe watembea na mali masia mtasha kwambia hizo mali imechukua mtaa huu. Unataka kuniletea pila au sio?
Zungu, kwani mimi naenda mwanzo tunaanza kufanya biashara leo? Kila siku unaletea mzigo na biashara yangu ndio hii, natembeza mtaani nipate kimoja au viwili. Au usichokijua hapo kitu gani? Na wewe nani alikutuma uibe mtaa huu na wakati unajua mimi ndo ninapofanya biashara?
Sema nini? Mmoja ule mzigo wangu. Fanya mpango tuishi. Ile minne yangu ile. Ndio sielewi kabisa leo. Nigia funne yangu mimi nitambaye.
Hapa nilipo nimetoka kufanya biashara, sijapata hata 100 hapa nilipo. Hela sina, mzigo kama unavyoona hapa. Sijauza hata nguo moja hapa. Ziko vile vile.
Sema nini baridi? Nikienda hata kibuku tu, mimi nikachukua SK, maana pale nipo na losu kishenzi yani. Afu mitatu yangu standia sasa.
Buku langu la kula usiku ila tu ngoja tu nikupe maana. Ukianza kudai wewe Zungu jamani, mpaka najuta.
Baridi, ile mitatu yangu sasa usizingue. Dakika za mwisho ukijambisha mimi naruka na wewe mitatu yangu.
Uruke na mimi Zungu? Ai. Mwenzako sasa hivi kijoti cha 2000 3000 siluki. Sasa hivi nimepanda dau. 5000.
Sababu cha tunaongeza 2000 tu maana kustendia kama kawaida kwa 5000 ile ile.
Ah, hata ukiongeza 2000 mwenzangu 5000 wewe Zungu siwezi kufanyia. Zungu wewe nakujua, show yako naijua. Wewe sio 5000, 5000 wengine. Wewe lazima nikupandishie dau mwenzangu.
Au sio?
Eh.